Kusherekea matunda ya wananchi wa Kenya. Reli hii ambayo tumeanzisha itasababisha tupunguze bei ya kusafirisha mizigo kutoka Mombasa kwenda Nairobi karibu na nusu. Tunakubaliana? Kumaanisha ya kwamba hata wawekezaji sasa, kwa sababu ya vile bei itashuka, tutapata wawekezaji wengine wengi ambao watakuja kuanzisha viwanda vyao hapa kwetu Kenya, ambazo zitatusaidia kutatua shida yetu kubwa ya kazi kwa vijana wetu. Tunaelewana? Ya pili, hii reli tumesema sio reli ya watu wakubwa, ni reli ya mwananchi. Na mwananchi pia lazima aweze aitumie kwa gharama ambayo mwananchi aweza kulipa. Na kwa sababu sasa kutoka Mombasa kwenda Nairobi mwananchi alipishwa shilingi 1200. Hii reli mwananchi tumesema hatalipa zaidi ya shilingi 700 kufika Nairobi. Tunaelewana wenzangu? Si hiyo ni faida kwa mwananchi sasa? Mwananchi kwenda Nairobi kutoka Mombasa hatalipa zaidi ya shilingi 700. Hiyo ndio itakuwa bei ya mwananchi, kwa sababu hii reli ni mali ya wananchi. Na tumesema pia, na tunawaomba wenzetu mtusaidie, kwa sababu kuna wale wachache kati yetu ambao wanaona hii reli sio kwa manufaa ambayo inaletea mwananchi, wanaiona kwa ile pesa wanaweza kuweka kwa mfuko. Na ndio tuko na wajinga wachache ambao watakuja hapa wajaribu kung'oa reli, wajaribu kukata stima, wajaribu kufanya hii ati ndio waende kuuza waya. Mtatusaidia kulinda hii reli? Mtatusaidia? Kwa sababu hii reli sio mali yangu, ni mali yenu. Ikiharibiwa hiyo 700 tuwasema itarudi 1500 mkirudi kwa barabara. Mkikubali waiharibu hiyo masaa 12 mlikuwa mnalala kwa barabara, mtarudia badala ya masaa 7 kufika Nairobi, masaa 5 kufika Nairobi. Mtakubali kweli watu waharibu? Mtakubali? Mtatuunga mkono kuilinda? Nione ni wangapi wamesema tutailinda. Asanteni sana. Sisi sitaki tuseme mengi, tutarudi tena. Leo hii.